Bunduki haiui watu, ila watu ndio wanaua watu. Binadamu sio wabaya, ila watu wanaotengeneza binadamu waonekana wabaya. Unajua kwa nini? Binadamu yoyote hataki kufanyiwa mauzi ambaye hataki. Ukimfanyia mauzi binadamu utajua ubaya wake. Wewe umenikosea. Nilikupa kazi gani?
Ya kuua watu wanaotembea na mke wako.
Ambao watu wakitembea nao na waua. Wewe umefanya nini?
Na mimi nikawa mmoja wapo wale watu wanaotembea na mke.
Wanaotembea naye. Ukafanya nini? Ukatembea naye, si ndio? Ukatembea naye. Msamaha. Msamaha, unatembea na mke wangu unaniambia msamaha. Unajua msamaha wewe? Unajua msamaha?
Tafadhali usifanye hivyo bosi wangu.
Unajua msamaha?
Naahidi kwamba sitarudia tena.
Utarudia. Nakupa kazi. Nafanya mambo yako mengine ya kijinga, si ndio? Nakuuliza.
Haitarudia tena.
Sasa wewe huu mdomo wako nitikise trigger, sawa? Jitekenye nitikise trigger, utachagua nikupiga hapa au hapa au hapa au hapa au nishushe hapa. Hapa, si ndio panakupa jeuri? Wapi pazuri?
Naomba msamaha wako.
Dada, mimi natoka.
Tifa, sasa hivi saa 5 hii, chai toka asubuhi hatujanywa, na muda sasa si chakula cha mchana, sasa atapika nani?
Dada, hapa tumeachiwa nyumba ulisi, hatujaachiwa vyakula, sijui unaelewa.
Saa 6.
Kama vipi, inua miguu yako nenda katafuta chakula mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kulisha hiyo chakula.
Tifa, umefikia huko mama eh? Kumbuka mimi sijaomba kabisa kuwa na hii hali, sijazaliwa hivi mama. Hujafa hujaumbika Tifa, hujui kesho yako.
Sasa mimi hiyo hainihusu wala hainisaidii chochote, sijui umeelewa.
Nenda, siwezi kukuzuia, nenda tu, nenda mama.
Mwasiti, hebu tu nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ya kukuadia kwa wanaume kila siku, mimi nimeshindwa, kwa sababu hata wanaume niwakuadia, mimi nina uwezo wa kuyafanya hayo ambayo wanayafanya wao. Sasa ukweli tu ningependa nikwambie, labda nahitaji ukaribu wako, nahitaji tuwe pamoja, uwe mama watoto wangu Mwasiti, na naomba uachane nayo mambo mengine yote ambayo unayafanya.
Lakini si unajua kama mimi nimeolewa. Hapa nyewe tu ndoa yangu imenishinda. Natamani hata leo mume wangu anige talaka ili niishi kwa uhuru.
Mwasiti, hilo swala la talaka wewe nenda kadai hata leo, na pindi tu utapopewa hiyo talaka, moja kwa moja njoo mpaka nilipo mimi, njoo kwangu. Nahitaji tutengeneze familia iliyokuwa bora, nahitaji ubadilike uje kuwa mama bora.
Subiri nafikirie. Kuja kukupa jibu.
Sasa ng'ombe.
Shamaliza kila kitu ambacho tunaagiza. Nikwambie tu kwamba hapa tunavyoongea mke wangu tayari nishampa talaka, kashauri kwao. Yaani nishaachana naye. Kilichobaki ni wewe tu kuja pale nyumbani kureplace nafasi yake.
Sawa, haina shida. Ila kama unahitaji kuishi na mimi, inabidi unigee hati yako ya kiwanja, pia unigee na mali zako zingine. Maana kumwacha mke wako haitoshi.
Hilo halina shida. Yesu swala kupati tu halina shida. Kwani sisi tushakubaliana? Sema masuala ya kubadilisha hati kidogo ni ana process. Nishaenda tayari mahakamani kubadilisha hati ya kiwanja. So masuala ya kiwanja, sijui masuala ya nyumba, yote nitakuachia wewe. Mimi nishaongea kwamba nipo tayari kufanya jambo lolote, nipo tayari kufanya tukio lolote lile niliwezalo mradi niishi na wewe. Sasa nikwambie tu, kazi ni kwako. Ila kwangu mimi ondoa shaka kabisa.
Sawa, lakini si unajua kama mimi nipo kimaslahi zaidi.
Ah, useme kama hivyo sasa, upo kimaslahi kivipi? Mimi nipo kwa ajili ya mapenzi kwako, mimi nakupenda. Na nipo tayari kufanya jambo lolote lile ili niishi na wewe bwana. Mimi nataka vitu ambavyo unavyoniuziaga vile, wewe unanipa kiuhalali kabisa yani. Wewe unanipa kwa haki yangu kabisa yani. Eh? Wewe mimi napenda kila siku kula kwa kununua tu na kula kwa kuwinda winda.
Sawa, inabidi ufanye hivyo nilivyokuambia.
Basi sawa, mimi nitapambana kwa hali na mali.
Mdogo wangu Laya, nimekuja hapo kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ukizaliwa uchagui ndugu, ndugu Mungu ndiye anakutengenezea mtiririko wa damu unapokwenda. Lakini rafiki tunachagua ama mengine tunachagua. Kwa kivyovyote wewe ni wangu. Kwa naomba sana unisamehe. Yote 9 10, nataka nimpe talaka mwanamke wangu.
Hapo ndo kumefanya la maana kakaangu. Maana toka mwanzo mimi nilikwambia wewe mwanamke achana naye, ukitaka kunielewa. Sasa hivi maji yamekufika hapa ndio unanifuata kuja kuniomba msamaha. Yaani hapo cha ziada tu cha kukushauri mimi, yaani mpe tu talaka aende zake. Maana hapo kinachofuata ni kuharibu ukoo mzima na mimi aibu nishaichoka.
Sawa, nimekuelewa. Shika talaka yako. Shika talaka yako hii. Mapenzi ni mazuri yakiwa yanaanza, ila mapenzi ni mabaya mwishoni. Sitamani mimi na wewe tuwe maadui, wakati mwanzo ulikuwa huwezi kulala bila kusikia sauti yangu. Sitamani ukisikia sauti yangu ukasirike na kuumia. Sitamani iwe hivyo. Lakini umenifundisha kitu kimoja kwamba vitamu vyote mwishoni vinakuwa vya uchungu. Nilikuwa sijui. Mama aliniambia kuwa uyaone, nikahisi ni magorofa. Lakini anayaona sasa nahisi yananizidia. Mwasiti, nimejaribu kuwa mvumilivu sana kwako. Upendo ni mzuri ukipendwa, ila upendo unauma sana ukipendwa usipopendwa. Huenda sijui kusoma, lakini hata picha kuitazama nishindwe. Inaonyesha dhahiri kabisa mapenzi kwako kwangu yameisha. Hayapo. Yaani nikiendelea kukung'ang'ania ni sawa na force maiti kuiwekea damu, hakuna unachokifanya mama yangu. Mimi nimekubali, nimeshindwa hii ngoma. Na acha wengine waicheze, mimi nakaa pembeni naangalia. Wewe ndio kwa fungu langu. Kwa sababu kuendelea kung'ang'ania kubaki kwenye maisha yangu ni sawa na mtu anayeng'ang'aniza kujitwishwa gunia la misumari. Alafu ana kipara, nitaumia. Mwasiti, hii ni talaka yako.
Sawa, kama umefanya uamuzi huo, mimi sina pingamizi.
Kachukue kile kinachokuhusu ndani.